Nashukuru ndugu waandishi wa habari, kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi ni mwanasiasa. Kwa jina naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, ni mwanasiasa wa miaka mingi sana, na nimepitia na nimeomba ridhaa nafasi mbalimbali ya kisiasa, ikiwemo kwenye masuala ya ubunge jimbo la Mkuranga mwaka 2015, nikaja kwenye nafasi ya kuomba ridhaa jimbo la Kigamboni, jimbo la Kibamba kwa nafasi ya ubunge. Nikatoka hapo sikuishia, nikaenda kwenye uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mheshimiwa Ndugai kung'atuka. Ndugu waandishi wa habari, mmeniuliza jambo la CCM. Sina budi na mimi kulizungumzia kwa sababu na mimi ni mwanasiasa. Nipende tu kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania mnaoniona kwamba mimi ni mpinzani na nipo kwenye vyama vya upinzani, lakini nataka kuwapa angalizo wanasiasa wenzangu wa vyama vya upinzani kwamba CCM kwanza hawafukuzani, bali wanaonyana kwa njia mbalimbali. Kama unavyoona, si mara ya kwanza kwamba mara ya kwanza Mheshimiwa Kinana alisema kwamba yeye anang'atuka kwa sababu umri wake umeshaenda, anataka apumzike. Lakini baadaye akarudi tena, tukaona anafanya kazi nzuri sana ya chama. Kwa hiyo ni mipango yao ndani ya CCM. Kwa hiyo na sisi kama wapinzani tukiwafuatilia wao, na sisi tunaweza tukafeli. Imagine kama juzi mmesikia kwenye vyama vyetu hivi vingine vya upinzani, kama kuna mwenzetu mmoja Mheshimiwa Msigwa akaondoka ndani ya chama cha Chadema akitangaza kwamba ameondoka kwa sababu amenyimwa kura mbili. Hii yote ni nini maana yake? Maana yake kwamba wenzetu CCM hata leo mtu akijiuzuru, hata akiwa waziri, hawezi kuondoka kwenda kwenye chama kingine, anabaki ndani ya chama kile. Hiyo ndiyo demokrasia. Kwa hiyo sisi kama wapinzani ni vyema sasa tukafata kama hii taasisi ya CCM inavyofanya. Nimeshangaa sana Mheshimiwa Msigwa kuondoka ndani ya Chadema kwa sababu ya kura mbili. Sasa je, huko alikoenda akikosa kura 20 naye ataenda wapi? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi kama wanasiasa wapinzani tuwe makini. Kuna watu wengi sana waliondoka na walijiuzuru, wengine waliondolewa, waling'atuliwa. Kwa mfano mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliondolewa kwenye ukuu wa mkoa. Baada ya kuondolewa akakaa, hakuhama chama chochote, amebaki, baadaye wamemrudisha. Kwa hiyo mimi napenda tu kusema hata kina Mheshimiwa Nape Nnauye, Mheshimiwa Januari Makamba, hawa wenzetu taasisi yao ni ya kuonyana kwa njia nyingi, si kufukuzana. Mtaona hapa wapo huko wametolewa, lakini baadaye unaweza kukuta Mheshimiwa Nape Nnauye akawa balozi. Tuendelee kwa Mheshimiwa Nchimbi wakati anamuunga mkono Mheshimiwa Lowassa kwenye makundi yao ndani ya CCM. Baadaye Mheshimiwa Nchimbi alipelekwa wapi? Katibu mkuu wa CCM sasa. Alipelekwa ubalozini. Ametoka, ameenda huko, amekaa, sasa hivi amerudi. Anaendelea na kuendelea kwenye CCM yake. Kwa hiyo sisi kama wapinzani, mimi nawapa rai wapinzani wenzangu, nilikuwa kama mpinzani, ni vyema sasa na sisi tujikite kwenye sera zetu, tusiyaingilie ya kina Ngosso, kwa sababu mambo ya CCM ni mambo ya kina Ngosso. Kuna msemo anasema Ngosso mwachie Ngosso mwenyewe. Kwa hiyo CCM tuiache kama ilivyo inavyofanya mambo yake. Na ni jambo la ajabu sana linatokeaga hasa pale chaguzi zinapokaribia. Chaguzi zikikaribia wanaanza kusimamishana. Huyu alikuwa waziri, huyu anakuwa huyu, anakuwa hivi. Kwa hiyo huo ndio mtindo wao wana CCM. Mimi niwapongeze sana wana CCM. Kazi nzuri wanaofanya ya kutokuhama kwenye vyama vyao, ya kutokuhama kwenye chama chao. Lakini kuna vyama vingine kama nilivyowaambia, narudia tena, mtu akiguswa kidogo tu huku kula mbili anakimbia, anaenda upande wa pili, anaenda kutoa kule matatizo yote yaliyokuwepo kule. Na yeye Mheshimiwa Msigwa asizani kwamba alijibeba yeye kama yeye. Chadema ndio limbeba, Chadema ndio limtangaza kwa kipindi chote. Ni jambo la ajabu sana kusema kwamba yeye ametoka ndani ya Chadema kwa sababu kule kuna matatizo mengi, kwamba kuna watu kule, kuna miungu mtu. Hayo si busara kama mwanasiasa. Kama umekosa kura mbili, jitahidi, baadaye zitatosha. Mimi hapa imagine hapa nimegombea uspika. Wasizani kwamba kushangiliwa ndio kushinda.
Hakuna mtu ambaye alishangiliwa wakati tunaomba ridhaa mle ndani na waheshimiwa bunge kama mimi Ngombale. Sasa mwenzangu mie huyu aliyekosa kula mbili akaondoka, angesema mboni nimeshangiliwa sana ndani ya bunge, kwa nini mimi kula zikutosha? Na tena ni ya kizalendo, kwa sababu sisi tunachohitaji nchi yetu ni amani kwanza. Amani ni jambo la msingi. Tunajivunia na amani. Tunu mama Tanzania. Tutahitaji kiongozi ambaye atakayekuwa mzalendo wa kweli kwa ajili ya kulinda tunu mama Tanzania, kama anavyofanya Mheshimiwa Rais wetu wa sasa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo migongano ndani ya vyama vyao, sawa? Migongano ndani ya vyama vyao, nani atakuwa mgombea na nani hatakuwa mgombea. Mimi niseme tu hao wote ni Watanzania. Hao wote ni Watanzania, kila mtu ana haki ya kuomba ridhaa. Hata mimi pengine naweza mkuta siku yake nikaomba ridhaa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nina haki kama Mtanzania. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunachohitaji tupate watu ambao watakaoendeleza kuiongoza Tanzania kuwa tunu mama Tanzania. Tusije tukaleta watu tukawaleta watu ambao pengine wana urafiki na mataifa ya nje, ambao wana siasa zile za mkono wa kushoto ambazo za kuleta vurugu katika taifa. Tunahitaji viongozi ambao ni wazalendo. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu waandishi wa habari. Nchi yetu, mataifa mengi ya Afrika, wanasiasa wengi wanaochukua urais katika Afrika huwa wanatumika zaidi kutoka mataifa ya nje. Wanaenda kumsimika mtawala wao kwa manufaa fulani, labda achukue madini katika nchi ile apeleke kwao, si ndio ndugu zangu waandishi wa habari? Lakini taifa letu sisi tunakataa kukaribisha siasa za mataifa ya nje zaidi, kwa sababu siasa za mataifa ya nje inavunja amani katika taifa. Tunahitaji siasa za ndani kama hizi ambazo zinalindwa na serikali ya CCM. Na naamini Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ataendelea kusimamia siasa za ndani ziimarike zaidi kuliko kupokea siasa za nje. Kwa hiyo hao mlionitajia, kuna mmoja wapo mmenitajia hapo kwamba na yeye anataka kuomba ridhaa ya kuwa rais kwenye chama chake fulani, lakini mkumbuke huyo mtu ni rafiki zaidi mkubwa wa mataifa ya nje. Ni rafiki zaidi wa mataifa ya nje. Ni rafiki zaidi wa mataifa ya nje. Sasa tutaangalia, tunahitaji yule ambaye anakuwa rafiki zaidi wa mataifa ya nje, au tutatafuta viongozi ambao wanapenda siasa za ndani kwetu.